Kuandaliwa. Kuna visu hapa, kuna sufuria hili hapa, maji yako hapa, na watazama. Sasa nataka tutazame hatua ambazo wanazifanya. Jambo la kwanza, wanachonga. Jamani, Bwana asifiwe. Mumeona kinachotokea hapo, wanafanya nini? Wanachonga. Kwa hiyo ili utumike, kubali kuchongwa na Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Kubali kuchongwa na nani? Kubali kuchongwa. Na katika kuchongwa huko kuna maumivu, lakini nimepata lingine hapo. Wanaofanya kazi ya kuandaa watu ni watumishi na wananawa mikono. Hilo linamaanisha kujitakasa unapoenda kufanya kazi ya nani? Jamani, unapoenda kufanya kazi ya nani? Kwa hiyo baada ya wao kujitakasa sasa wanaandaa vitu kwa ajili ya kazi. Nasikiliza hili, kuna vitu vya aina nyingi hapo. Nimeona vitunguu. Hao ni watu ambao wanaomba tu kanisani, hawajui kufanya jambo lingine, lakini mtu akitokea mwenye pepo, ukiwaita waombe, wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Jamani, haleluya Bwana. Kwa vitunguu vinaandaliwa kwa ajili ya hao, ni aina fulani ya watu kanisani. Lakini swali ni kwamba, je, maombi tu yanatosha kukufanya uende mbinguni? Sikiliza, hili jibu ni hapana, ndugu yangu. Mwambie mwenzio usiwe kitunguu tu. Kwa hiyo kitunguu kinaandaliwa. Baada ya vitunguu kuandaliwa, wanachukua karoti tena. Hao ni wahubiri, nao wapo ndani ya nini jamani? Wapo ndani ya kanisa, lakini mahubiri hayatoshi kukufanya uende mbinguni. Hello, hayatoshi, lakini ni wa muhimu wawepo ndani ya nini? Ya kanisa. Na wahubiri nao wanachongwa wafae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kubali kuchongwa. Ondoka na hilo la kwanza, kubali kufanyaje? Kuchongwa. Kwa hiyo wanachonga, na nimeona mhubiri wa kwanza hapo hajatosha, wakachukua na wa pili. Mkiona haijatosha, wiki ijayo tafuteni mwingine tena. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani ndivyo inavyokuwa, kanisa ndio linaandaliwa kwa maisha ya umilele hivyo. Kwa hiyo wanachonga, wanachonga. Nasikiliza hiki, wanachonga kwa kutumia kisu na upanga. Huo ni neno la nani jamani? Ni neno la Mungu linaposemwa mbele ya watu, huwaga wanabadilika. Baada ya hapo wanachukua biringanya. Biringanya ni watu wa namna gani hawa? Sijui. Hawa ni wakarimu hawa jamani, haleluya Bwana. Yaani akija mtu wanamkaribisha na anajisikia ya kwamba yupo kanisani. Hao watu ni wa muhimu ndani ya kanisa jamani, Bwana asifiwe. Na yeye anachongwa hapo, anachongwa hapo ili afae kwa ajili ya uzima wa nini? Anachukuliwa nyanya. Nyanya ni waimbaji jamani, ibada isiyo na nyanya. Jamaa, juzi niliwaambia kila nikihubiri nitamani kwaya imbe. Sasa sijui inakuwaje. Kwa hiyo nyanya nazo zinafanyaje jamani? Zinatengenezwa kwa ajili ya maisha ya umilele. Zinatengenezwa, wako kanisani. Wako nini jamani? Na unaona huyu ametengenezwa, lakini tatizo lake sio kubwa sana. Kwa amechongwa chongwa tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jioni ya leo namuomba Yesu akuchonge kulingana na kiwango kinachohitajika. Anachonga. Sasa kuna bamia. Bamia ni watu wa namna gani hawa? Tuwaiteje hawa jamani? Ni wainjilisti au wahubiri na wainjilisti wa vitabu wanaoenda kutembelea. Ni wa muhimu kanisani, lazima wawepo, kwa sababu Biblia inasema mguu hawezi kukataa mkono, mwili wote hauwezi kuwa jicho. Hello. Kwa hiyo wote wanaandaliwa kwa ajili ya maisha ya nini? Haya, kuna ngokwe. Ngokwe hizi ina kinywa. Hawa nao ni akina nani hawa? Ni mashemasi jamani, haleluya Bwana. Na hawa ukikosa, si mnaona ni chungu chungu, kwa hiyo ukija wanakuambia mambo ni machungu. Na washemasi matatizo yao sio makubwa, wamekatwa tu huku pembeni na. Haya, hivi vitu vyote nataka vitumike, vina maana yake. Aha, nimeona kuna limao ni nusu la uchungaji au ni nini hiyo, lakini basi vyote vinaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Hebu nione baada ya hapo nini ambacho kinafuata. Aha, kwa hiyo kuna limao hapo. Wakati mwingine kanisani kuna vitu vinakuwa na ukakasi. Sikiliza nikwambie, Kanisani kusipokuwepo na watu wanaotia changamoto, kanisa haliendi. Hendo hate roho kitata kicho hayo. Ni manimawe hayo. Haleluya Bwana. Lakini nayo Bwana anayataka kwa ajili ya uzima wa nini kanisa? Wa milele. Yaani haijalishi mtu ni limau au ni ndimu au ni bamia, lazima apate uzima. Na ndani ya kanisa hatufanani na hatutofanana. Na nikienda beyond sana hata huko mbinguni hatutakuwa sawa 100%. Tunasema tutakuwa same but not equal. Sijui Kiswahili chake ni nini. Same but not nini? Yaani sawa ila sio sawa sawa, sio ndio hivyo? Kwa hiyo wanaandaliwa wote hao kwa ajili ya uzima wa nini jamani? Wa milele. Wanachongwa kanisani. Wewe niwaambie, kanisa ni industry, ni kiwanda cha watu kuchongwa, kuondolewa matatizo yao kwa ajili ya uzima wa nini? Sasa wote hapa wanapoandaliwa hivi wanakuwa tayari kwa ajili ya nini? Ya kazi. Wanakuwa tayari kwa ajili ya nini? Ya kazi. Haya. Sasa hivyo vinaweza vikabaki, nitavitumia katika mtazamo mwingine. Tuendelee na hivi hapa. Kwa hiyo baada ya hapa hivi vitu vikisha tengenezwa vinawekwa ndani ya kanisa. Jamani, Bwana asifiwe. Usiokolewe alafu ukakaa nje ya kanisa. Nilisema Sabato. Umenielewa? Nakutana na mtu anakuambia, kwani nikikaa nyumbani sinasikiliza Hope Channel? God is not digital, he is analog. Anataka tuonane. Jamani, haleluya Bwana. Unakaa ndani ya nini? Ya kanisa. Pale kuna chumvi, kuna mafuta pale. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Na mtupikie panukie kabisa. Kiberiti hiyo hapo. Sasa tazama wanachokifanya. Baada ya kuchongwa, wengine wanakatwa katwa. Hello? Wanakatwa katwa. Kuna unajua kuna vitu haviondoki kwa kuchonga. Kuna nyanya nyingine unaichonga lakini ndani imeoza, inabidi uikate. Kwa nini? Kwa hiyo wanakatakata. Nasikiliza, yote hiyo ni process ya kuandaliwa kwa ajili ya nini? Ya uzima. Na ndio maana juzi niliwaambia wokovu ni mchakato, is a process, is not a single day event. Sio tukio la siku moja. Kwa hiyo wanakatwakatwa, wanakatwakatwa, wanawekwa kwenye safuria. Safuria ni kanisa, wanakatwakatwa, wanakatwakatwa hapo unaona. Na unaona kazi inavyofanyika kwa moja, hawa wakiwa wanakatakata, wale kule wako na moto. Kanisa likiwa na umoja, hivyo ndivyo watu watakavyomuona Yesu. Jamani, haleluya Bwana. Kanisa likiwa na umoja, Mama Ellen katika kitabu cha Early Writing anasema wanawake na wanaume na watoto watakapounganika, kazi ya Mungu itaisha haraka. Jamani, haleluya Bwana. Kwa hiyo wapo katika umoja. Hili ni kanisa linafanya kazi, wanakatakata vitu pale, wanakwaya wamewekwa kwenye kanisa pale. Hapo kuna hoho, sijui hoho tulisema ni nini? Kuna mahoho, yani hawa ni watu wako kanisani, wapo kama hawapo. Hoho yani leo anakuja kesho, lakini naye anapaswa aende mbinguni huyu. Naye anapokubali kukatwakatwa anabadilika kutoka katika namna ile ambayo alikuwa katwakatwa. Na unaona hawa ni wachungaji wako hapa, kuna mzee wa kanisa, kuna mashemasi wote, kila mtu eronga hakwe. Kuna shemasi hapo, kuna mkuu wa shule ya Sabato, kuna mkurugenzi wa vijana, kuna wawakili. Kila mtu anawashughulikia nini? Kila mtu anashughulikia kanisa. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni kiongozi, jitafakari. Mwaka huu umewashughulikiaje watu kwa ajili ya uzima wa milele? Hello? Yaani tafakari tu. Ungekuwa kwenye serikali huku ni kanisa, hakuna kujiuzulu, ila unafanya mabadiliko. Mmenielewa nilichosema? Yaani kama ulikuwa unafanya kazi usifanyeje? Sijiuzulu, lakini wanafanya nini? Church reforms, transformation. Nafanya mabadiliko. Kwa hiyo yanakatwa katwa hapo kwa ajili ya uzima wa milele. Wala msiwe na haraka. Mbona shikani ndugu kenje iburi. Haleluya Bwana. Hendo isi. Na namna. Kwa hiyo wanakatakata. Na hapa betwa baberere haitu na umuntu atutumshughulikia kumfuta uteka Teka teke, yani hivyo kanisa lina watu wako makini na kazi. Jamani, haleluya Bwana. Watu wako makini na yote yanayofanyika, Kristo anachukua video yanahifadhiwa mbinguni. Haleluya Bwana. Kwa niwaambie watu mnaotaabika kwa ajili ya kanisa, msiogope. Thawabu yenu ni kubwa sana. Kila jambo linarekodiwa na linatunzwa. Na ndio mwisho atasema, vema mtumwa nani kanisa mwema, vema mtumwa mwema, vema mtumwa mwema, kwa kazi njema ulioifanya, karibu katika raha yangu. Kwa hiyo kamera za mbinguni haziishiwi na chaji, zinachukua tukio hilo. Kwa hiyo anakata, wahubiri nao ni karoti wanakatwa katwa. Sikiliza nikwambie hili, Yesu hazungumzi na mtu aliyeko juu. Ndio maana akamwambia Zakayo, jamani, fanya nini? Huwezi ukazungumza na Yesu huko juu alafu yeye yuko chini. How comes? Kubali kujishusha ukatwe katwe. Haleluya Bwana. Kwa hiyo anakatwa katwa hapo, anakatwa katwa. Na unaona vitunguu vilikatwa mwanzo, sasa hivi anakata tena. Kuna washiriki wapya ambao wanakuja nini kanisani, na wao inabidi washughulikiwe. Bwana asifiwe sana. Yani na wao wanashughulikiwa. Haleluya Bwana. Ndivyo ambavyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana nikasema hili ni jambo nini endelevu. Ndio Waswahili wanasema kinyozi akinyolewa, mwenzio akinyolewa, na wewe unatia nini? Unatia maji. Wanaandaa. Unaona dada hapa muda ule alikuwa anakata juu juu, tatizo alikuwa kubwa hiki hatari hiki ya kakore. Utemwe temwe ukaeneo. Kwa hiyo watu wanatengenezwa kwa ajili. Na wakishatengenezwa sasa, hebu tuone nini ambacho kitaendelea. Na ngogwe nazo zina katwa katwa. Sasa tumeona hao watu kila mtu ana tabia yake na kila mtu amewekwa sehemu yake, na mimi sijawaambia wafanye hivyo. Kila mtu amewekwa sehemu yake. Ona Kristo anachofanya sasa. Waimbaji tunaanza nao. Haleluya Bwana. Jamani, waimbaji tunaanza na nini? Kwani hata leo nyewe ndio mliwahi ibada? Waimbaji wanawekwa hapo katika safuria, na moto ni neno la Mungu linawaka nini? Chini hapo. Na moto unapowaka, Sabato niwaambia, unaumirira baya. Unaumirira moto wekiaka Mulungu esiro namna anaweka roho wake ambao ni mafuta hapo ndani ili usije ukaumirira. Haleluya kanisa. Ndicho Kristo anachofanya hiyo. Yesu anawaka chini, juu ni Roho Mtakatifu. Na Yesu anachofanya ndani ya safuria, ndani ya kanisa, ekugarusha garusha nesa usheose pere. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anageuza. Kristo anageuza kupitia juma la uwakili, kupitia lesoni, kupitia kesha la asubuhi. Anafanya hivyo kupitia ibada za Sabato, kupitia uimbaji. Huyo mtu anaungua hapo ndani. Sasa sikiliza ile, wokovu hatufanani. Wakati wengine wakiwa wanaungua, wengine ndio wanavunwa shambani. Hello? Wakati wengine wanaungua, wengine ndio wanachongwa, bado wanashughulikiwa na mashemasi. Hello? Wakati wengine wanaungua, malaika wako pale wanatazama kinachoendelea. Wanatazama. Na unaona wanakwaya tu wakishaanza kutengenezwa, harufu nzuri ndani ya kanisa inaanza kutokea. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wewe niwaambie, mtu mmoja akikubali kutengenezwa na Yesu, harufu njema inakuwepo ndani ya kanisa. Kwa hiyo chumvi inawekwa nini? Ni chumvi ya nini jamani? Ya ulimwengu inawekwa hapo kwa ajili ya kanisa, na wote hao kwa pamoja Bwana anawatengeneza. Na unaona pale tayari kwaya ipo ndani hapo. Jamani, wanakwaya nyinyi ni wahubiri wakubwa, Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo, mama ile haleluya haijiki, kundi la pili tuwaweke akina nani? Tuwaweke akina nani? Na unavyoona hapo hawawekwi kwa pamoja. Hawawekwi kwa pamoja jamani, Bwana asifiwe. Ndio process ya wokovu hiyo. Na anatazama tayari wahubiri wanawekwa nao, wanapaswa wabadilishwe, wanawekwa, wakiwekwa nane wanachanganywa na wanakwaya, wanakuwa kitu hicho, sio viwili tena. Nafundisha umoja ndani ya kanisa. Wanachanganywa wahubiri na wanakwaya hapo, wanachanganywa ndani ya kanisa, moto unawaka, wote wanaungua hapo ndani. Moto unawaka. Nasikiliza nikwambie, heri moto huu wa sasa uunguzao ili ubadilike Kuliko moto wa mwisho uunguzao ili uteketee. Na wanaacha, unaona gurumisha ambaye, gurumisha ambaye, gurumisha ukuloke, gurumisha ukuloke. Ndicho wanachofanya hapo, na wanatazama, wanatoa rekodi ya kwamba huyu amefaa, huyu bado. Wanaangalia na wakati wanaendelea, kanisa huku bado linaendelea kuvuna watu wa namna gani jamani? Wengine wanaendelea, watu wengine wanageuza kutazama. Yesu anakupa jaribu, anaona ya kwamba hivi unastahimili kweli au namna gani. Ndicho ambacho kinatokea hapo. Ndicho ambacho kinatokea hapo. Baada ya hapo kuna hawa wazee hawa, hivi ni bilinganya hawa, tulisema ni nini? Haya, ni wakarimu hao, na wao wanatiwa ndani ya nini? Ya moto hapo, wanatengenezwa kwa ajili ya maisha ya umilele. Wakarimu hao. Mama Mrindoko najua ni mkarimu, nilimuona mke wa Pastor Esi alilala kwake. Kwa Mama Mrindoko yuko hapo anatengenezwa. Jamani, haleluya Bwana. Mungu hawezi kumwacha Mama Mrindoko. Bwana asifiwe. Anatengenezwa hapo ndani afae kwa ajili ya maisha ya uzima wa milele. Na ni lazima ukubali, kubali hilo. Kubali hilo. Kanisa linafanya kazi kwa umoja, na unaona wanapofanya kazi hiyo wana furaha kwa sababu wanawaokoa wengine kwenda kwa Kristo, kwenda kwa Kristo. Nawaokoa wengine, nawaokoa wengine. Kwa hiyo kazi inaendelea, na kanisa wakati mwingine linamaliza kazi, wanakaa sasa na wao wanatazama nini ambacho kinaendelea. Rudi nyuma kidogo watu waone. Baada ya hapo nyanya tulisema ni akina nani? Nini? Ni kwaya. Haya, kwaya nao wanawekwa hapo, wanachanganywa na kwaya wanapowekwa, hiyo ni nyanya ina supu fulani hivi. Kwa hiyo inatengeneza kitu hapo. Haya, kagishiga hapo hiyo hii. Unaona kinachotokea hapo ndani? Hii ndio malaika wa Bwana wanafanya nini kanisa? Ukishaingia kanisani haupaswi kutoka kanisani. Nasikiliza hili, mmeona wale watu wanakaa, kuna jambo la kusema hapo. Wakati mwingine kanisa likikushughulikia likimaliza, linakuacha wewe na nani? Na Yesu mwenyewe. Weka hiara hela kurejea. Sasa sisi tumesha kutembelea, tumekutia moyo. Wao wanakuacha na Yesu hapo, wanapumzika. Mimi baadaye nenda na kuduka kuendelea hiyo. Ulamu mtembeleo chaka. Jamani, haleluya Bwana. Lakini sasa wame turaya umuntu tumshike ni hadori turelehe yetongaza. Lakini kanisa linapotulia bado Mungu anashughulika na nani ndugu zangu? Tayari shemasi abuka watonga pia hii. Shida niendelee hanini ndiye mtasa. Kifika anamtia moyo, anamgeuza, anamwambia sikiliza, Zaburi ya 23 inasema usiogope unapopitia changamoto, Bwana ndiye mchungaji wako. Ile sehemu ambayo ili haijaiva vizuri inageuzwa tena inaiva. Na unaona kazi hiyo ni kazi ya upole, haitaki haraka. Haleluya Bwana. Ni kazi ya upole, inahitaji hekima kubwa, hata kugeuza ni taratibu, kama hapana utayamwaga nje. Kwa hiyo nawaambia mnapolishughulikia kanisa muende pole jamani, haleluya Bwana. Kwa hiyo amekutia moyo, amekuacha na Yesu tena. Anakushughulikia hapo. Sasa unaposhughulikiwa, niseme hivi, hawa ambao walibaki hawakukubali kutengenezwa na Yesu, walibaki katika sura zao zile. Jamani, walibaki katika sura zao ngapi? Zile zile. Na kuna ambao walisikia habari za Yesu wakachongwa kidogo, lakini wakatoka nje ya safina. Wakachongwa kidogo, lakini wakatoka nje ya nini? Na huenda walihusika hata kujenga hili kanisa, huenda walijenga hiyo shule hapo juu, lakini wakatoka nje ya safina. Wakati tena wengine walikatwa kabisa, yani alimuona Yesu lakini aliukimbia Mungu. Hana uzima. Na ili uwe na uzima na ungekuwa unatosha, ungekubali na wewe uchongwe uingie kwenye nini? Uingie kwenye nini jamani? Kwenye safuria. Kwa hiyo anakuchonga na vyombo vyake hivi. Chonga. Anakuchonga na vyombo hivyo hivyo. Anakuchonga. Unaona muda ule alikuja shemasi huyu, sasa amekuja huduma. Haleluya Bwana.
Kanisa linafanya kazi kwa umoja. Amina. Bwana amekuja na unaona ikizaendera huduma mnabea veiva nendere huu na huu avae veiva, wanapeana mawazo hapo kwa ajili ya wokovu wa mtu. Sasa nilisema hapo ndani kuna waombaji wamewekwa hapo, hapo ndani kuna wahubiri wamewekwa hapo, kuna wanakwaya wamewekwa hapo. Sasa unapowekwa hapa ndani, wewe sio nyanya tena. Hello? Wewe sio karoti tena, wewe ni kanisa. Hivi mnanielewa nilichosema? Kwa hiyo kilichopo hapa ndani sio nyanya, sio karoti, ni nini? Ni kanisa. Ni kanisa liko ndani. Kristo analishughulikia. Na nawaambia hicho ndicho kilichomtoa Yesu mbinguni akaja duniani kwa ajili ya wokovu wa kanisa hili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatengenezwa, na ukiona moto huo unajitahidi kuwaka na unawaka, hiyo ndio juhudi ambayo Kristo anaifanya patakatifu pa patakatifu mbinguni. Asubuhi niliwaambia yupo anatuombea, wala hakomi, wala hafanyaje jamani? Hakomi wala hakomi, anaomba, anaomba kwa ajili yako, anaomba. Na unapoomba ndani unatokota hapo, anatengeneza joto la Mungu liko juu na chini, kwa sababu Mungu anasema, Mungu akiwa amekaa juu, miguu yake iko wapi? Kwa hiyo Mungu yuko sehemu zote, amekuwekea wigo hapo kwa ajili ya usalama, ajili ya usalama. Kwa kanisa limetulia, namwambia Kristo, fanya kazi, fanya kazi yako. Hebu tuone nini ambacho kitaendelea. Tuone. Na unapoona watu wanapotengenezwa harufu inafanyaje? Si ndio Wilson Isai? Na wewe unanielewa kijana wangu. Harufu inatoka, inatoka nzuri ndani ya kanisa. Harufu inatoka, na harufu hiyo ikitoka walioko nje huko wanaokolewa. Haleluya Bwana. Msipotengenezwa hamtawaleta wengine kwa Kristo. Lazima mkubali kutengenezwa ili watu wakiwaona waione faraja. Kwa hiyo anageuza vizuri hapo. Anageuza vizuri, na kanisa ndani sasa lipo katika umoja, lipo katika umoja hapo linakuwa. Hapo hena bi ashimira mingite binashi. Ndivyo Mungu anavyoshughulika nasi. We are not the same. Hatuko sawa. Hatuko sawa hata kidogo. Mungu anashughulika nasi kwa namna tofauti tofauti. Huyu akiwa amekamilika, huyu bado anaendelea na kutengenezwa na Yesu. Naendelea kutengenezwa na Yesu. Naendelea kutengenezwa na Yesu. Naendelea kutengenezwa na Yesu. Kwa mboga hii imetengenezwa. Sasa naomba wale watu, kuna watu wengine hapa ambao ndio wamebatizwa wao leo. Sasa na wao tunataka tuwaweke pamoja hapo ndani. Mashemasi, naomba mkuje, nyinyi ndio kazi yenu mlioitiwa na Bwana kutengeneza. Kwa huo ndio upendo wa Kristo anaofanya kwetu, anaofanya kwetu, anaofanya kwetu. Kwa hiyo wanatengeneza. Kuna maji pale, kuna chumvi pale, wanatengeneza. Sasa niwaambie, kanisa la Waadventista wa Sabato tuna kazi ya kufanya haraka, wengine waje kanisani ili wafanyaje. Na unachojifunza hapo, kuna watu wataokolewa siku za mwisho mwisho. Siku za nini? Yaani wakati wengine wote mmeshakamilika. Yaani hoete aza jamani. Ni hoete. Ndipo anakuja. Ndipo lakini Yesu anapokuja kama muda wa rehema upo, na yeye anafanyaje jamani? Anatengenezwa. Tunaweza tu tukatengeneza fungu moja, naweza akatengenezwa. Mnachoona hapo kinachoendelea, Kristo anachelewa kuja kwa ajili ya mmoja ambaye bado hajawa tayari. Nachelewa kuja kwa ajili ya mmoja ambaye bado hajawa tayari. Kwa hiyo kanisa linaungana tena haraka haraka, tengenezeni kidogo tu. Naungana tena haraka haraka, linaungana. Linaungana tena haraka haraka pale, linaungana, linafanya kazi. Sasa unaona Kristo anachofanya hapo kanisa, hapa napo kuna vitu anafanyaje? Anaviondoa. Yaani lazima Yesu aondoe mambo. Jamani, lazima ukubali Yesu aondoe nini? Mambo. Yaani kubali.
Juzi mlimani niliwaambia baobab tree anadondosha majani wakati wa kiangazi, na Yesu anaondoa mambo kangia ni majikio wamekuja wengi, lakini pamoja na hivyo, unaona kanisa katika umoja linafanyaje? Linawashughulikia, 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 wanatengenezwa, linawashughulikia, linawashughulikia kanisa hapo wanawake maji hapo linawashughulikia, linawashughulikia. Hawa ni washiriki wao wamerudi nyuma totally, ekitetiwa kangi tependa kiteasi. Kwa hiyo wamebaki vile vile vile, wamebaki vile vile. Na hawa ni Wasabato wenye kiburi, wako vile vile, wamekataa kupokea badiliko, wako vile vile. Nasikiliza, ava vekifuma ava vengia, hawa wakitoka hawa wanafanyaje? Yaani usitu.